Njia nyingi sana za kushinda uovu, lakini njia iliyo kuu na ya pekee ni kuyakabidhi maisha yako kwa Mungu na kufuata taratibu za kimungu. Binafsi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada na maelekezo na mchungaji Mbarikiwa pia na Mama Salome kwa namna tu ambavyo wanazidi kutusaidia ama kunisaidia kwa mfumo wa ibada ambao umewekwa na mfumo wa kazi. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu mimi nimepata tumaini ambalo sikuwa nalo kuyaweza tu maisha yangu. Mimi namshukuru Mungu sana hata kama Mungu hajatenda makubwa sana, lakini kwa namna ya kuyaweza maisha yangu, kujimudu mwenyewe, kujikimu mwenyewe kwa namna ambavyo sikuwahi kutarajia. Na ninamshukuru Mungu sana, leo niko shambani. Niko kwa ajili ya palizi hapa. Haya ni mahindi yangu ambayo nimelima. Nikasema hapana, ngoja niongee mawili machache kwa binti ambaye umekwama, labda unasema kwamba wewe huwezi ukaishi pasipokuwa na mpenzi au mchumba, lakini nakwambia kwamba inawezekana kwa kufanya kazi, kwa kujitenga na makundi ya marafiki wa hovyo. Acha kuongea na watu ambao watakushawishi kutenda uovu. Anza kujaribu kutafuta watu ambao watakusaidia kubadilika kutoka kwenye namna ya uovu. Ninamshukuru Mungu sana, sio kidogo. Mimi ni yule ambaye niliwahi kwenda hospitali kuuliza kwamba jamani, mimi nitawezaje kupata dawa za kuzuia mimba au nitawezaje kusaidika? Niendelee tu na uzinzi, niendelee tu na uovu, nitawezaje? Lakini kwa namna ya ibada na maelekezo ambavyo yanazidi kunifundisha, ama kwa namna ambavyo nilisikia kwamba hapana binti, inawezekana ukaishi pasipo kuzini, pasipo kutenda dhambi, ukafanya tu kazi ndogo ndogo. Nikasema hapana, hivi itawezekana? Nikisikiza shuhuda za watu wengine wanasema mimi nimeweza, nimepanga chumba, najilisha, najihudumia. Nikasema hivi kweli mimi nitaweza? Lakini tu kwa namna ya maamuzi nikasema hapana, nitaweza. Nikaanza kufanya ibada taratibu taratibu, lakini kwa namna jinsi za elimu za ibada zinavyoendelea nikasema hapana, na mimi nitajaribu mwaka huu. Nikasema hapana, ngoja nilime japo kaeneo kadogo kama unavyokaona hivi. Ni kadogo. Kwa hapo mahindi ya ugali sitakosa. Sitakosa kabisa. Ninamshukuru Mungu sana. Wacha tusome kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 6 nasema, ndugu, toagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliopokea kwetu. Mstari wa 7, mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu. Na ule mstari wa 8 sasa nakazia kusema, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulifanya kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mtume Paulo alifanya kazi usiku na mchana, basi hata kwako wewe binti usijiendekeze, fanya kazi. Fanya kazi hata kama kazi zitaonekana ni dhaifu, watu watakucheka, lakini ndivyo unavyookoa maisha yako na uhai wako na utu wako pia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana, ninasema kwamba binti, inawezekana kuishi pasipo kuzini, kwa kuyaweza maisha yako pasipo kutegemea mwanaume, kwa kufanya tu kazi. Ukifanya tu kazi na ukipata hicho kidogo, basi ukitumie vizuri kwa matumizi mazuri. Usijilinganishe na mtu. Unajua kujilinganisha na mtu unaweza ukamkosea Mungu sana, lakini tu ishi kwa vile vichache unavyovipata, basi vitumie vizuri tu. Mimi nashukuru Mungu sana, nitawarudia tena kwa wakati mwingine. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nasi. Ameni. Mtoto wa simba naye ni simba. Amen.